Halo.
Ndiyo.
Shikamoo.
Marahaba, Mr. Paka.
Naam.
Nakusikiliza.
Kuna muda nilikupigia ulikuwa hupatikani. Nilikuwa na shida kidogo.
Ni kweli kuna muda nilikuwa bize kidogo na majukumu yangu. Sasa nimeyakamilisha. Nafikiri uje ili tuweze kuzungumza.
Sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja hapo.
Jitahidi sana.
Haya haya. Sasa ndugu yangu, mimi acha nikuache. Ngoja nikamwahi mtu hapa amenipigia simu dakika moja hapa.
Vipi lakini kuna shida?
Hapana, hakuna shida yoyote ile, ni simu njema tu, kwa hiyo acha niwahi. Kama ulikuwa unaelekea huko basi tuongozane.
Hapana, mimi nilikuwa naenda hivi.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Haya.
Kwa makini lakini.
Sawa.
Unamkumbuka?
Ndio namkumbuka.
Sasa kupa namba.
Tuachane na hayo. Kuongea aliyetuleta.
Haya.
Namwona huyu. Huyu ameteuliwa na rais. Rais wetu. Rais.
Sikia mama. Dada sikia. Sisi hapa mmeagizwa na mwenyekiti. Unamjua Paka?
Namjua ndio.
Yule mwokota makopo.
Eh, namjua.
Dada yake
Sasa.
Namjua.
Karazwa sasa, Karazwa yuko kwenye hoini.
Yuko hoi.
Sasa mwenyekiti kasema sisi vijana wastaarabu wenye roho nzuri ya upole na huzuni, kasema sanye vijana changisheni mchango, kila mwananchi atoe 5,000 kwa ajili ya matibabu ya dada Paka.
Mwananchi ni mimi peke yangu. Mbona na daftari jeupe hivi?
Ndio tunaanza process.
Sawa.
Ehe, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Neema.
Neema.
Andika kwa herufi kubwa.
Neema. Neema nani?
Francis.
Francisco. Francisco. Aha. 5,000.
Unasikia?
5,000. Mwenyekiti sita akasema mbona hii sifuri ya mwisho haikuonekana?
Natakiwa hiyo na kwa herufi kubwa.
Kamchango sasa. Wananchi wana upendo.
Toa hela haraka haraka.
Kwani nimesema si wapi?
Tunatiki ya kwanza. Afu natulia. Tuna nini? Wananchi wana
Kumbe mnachangisha michango kwa ajili ya matumizi yenu tu. Hela zenyewe hata mgonjwa mwenyewe mumpelekei.
Wapi? Una uhakika?
Kwa hiyo mimi ninachokiongea sina uhakika nacho.
Wakati jana tulimpa pale, wewe ulimupa, wewe ulimpa. Kwanza wewe ulikuwa, huyu alikuwa yupo huyu.
Wewe kwenye kijijini ulikuwepo.
Mmempa hela nani wakati Paka mwenyewe nimekutana naye akaniambia kwamba hakuna mtu yoyote aliyempelekea hela.
Mulimpa, tulimpa.
Kwanza imeenea.
Tulienda naye kwanza mpaka
Achana na huyu.
Haya, nipe hela yangu.
Hela kivipi?
Wewe nipe hela yangu.
Unampelekea mgonjwa.
Nipe hela yangu. Yaani wanaume wazima mnataka Unataka kufanya kazi Akifa nani?
Akifa. Akifa, akifa. Si mgonjwa.
Mgonjwa gani?
Dada Paka.
Wewe acheni wizi, nyie waizi kabisa nyie. Nyie yani nyie ni matapeli na nimeshawajua.
Unaongea afu wewe umesababisha.
Nimesababisha nini?
Sikia dogo. Kumekumaki.
Kampenyeka
Kafupi kwanza. Ndio maana ukurefuki. Unafiki tu. Aya, tumefanyaje sasa? Tunachangisha hela kwa ajili ya matibabu. Haya. Amechukua sasa, amechukua Umeridhika?
Matibabu. Ni wizi.
Pole kwa kuuguliwa na dadako.
Umejuaje wakati sijakupatia taarifa hizo?
Mimi nina uwezo wa kuijua kesho ya mtu yeyote, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwa mimi kuweza kufahamu kwamba dada yako anaumwa na hapo ulipo umetoka hospitali, umeelekezwa ukatafute pesa ya matibabu ili uweze kulipa na dada yako aweze kutibiwa.
Ni sawa kabisa, yaani hujakosea kitu. Hapa nilipo natafuta pesa kwa ajili ya kumtibia dada yangu, lakini bado sijafanikiwa kuipata. Ndio maana Ulivyonipigia nikawahi kabisa kuja ili niweze kuonana na wewe unisaidie. Natamani sana msaada wako. Dada yangu anaweza akafa na sitaki kumpoteza dada yangu.
Usiwe na wasiwasi na hilo. Hayo mambo kwetu ni mambo ya kawaida sana, na kwa sababu nimeingia kwenye maisha yako, ni mimi pekee ninayeweza kukusaidia, na hapo ulipo ni wewe peke yako unayeweza kuniona, wala hakuna mtu mwingine anayeweza kuniona.
Kwani wewe ni binadamu wa kawaida?
Paka, dada yako anahitaji msaada. Nitakupatia hicho kiasi ili uweze kumtibia dada yako. Kiasi hiki kinatosha. Hakikisha unamtibia, na baada ya kuwa umemaliza tuwasiliane. Mimi na wewe tuna mambo ya kuzungumza. Nenda kamtibie dadako.
Nashukuru sana. Kwa kweli nashukuru sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Acha mimi niende nikalipe pesa kwa ajili ya matibabu ya dada yangu.
Kuna muda nawaza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa.
Labison, mbona leo umewahi kutoka shule?
Ndio nimetoka, kwani sasa hivi saa ngapi?
Ah, tuachane na hayo kwanza. Hivi mwalimu wa history amekuja kukagua zile notes?
Ndio amekuja.
Amechapa.
Eh, amechapa. Wewe kwani leo hujaja shule?
Yaani nimeamka asubuhi najisikia vibaya, najisikia homa homa, nitakuja kesho.
Halafu, mbona sasa hivi umekuwa mtoro sana? Yaani kwa wiki unaweza kuja kama mara mbili. Na unajua mitihani imekaribia ya kufunga robo muhula.
Kwani anakuhusu nini? Nije shule nisije shule hayakuhusu. Alafu wewe sio mlezi wangu, kwa unanifatafata. Sio kila anayekuja shule anakuja kusoma. Wengine tunasindikiza wanayesoma.
Elimu ni ufunguo wako wa maisha. Wewe unafikiri usiposoma maisha yako ya baadaye yatakuweje? Na vipi kuhusu kaka yako anayekulipia ada ili uweze kusoma? Huoni kama unamuumiza bure?
Hivyo umetumwa? Umetumwa? Maisha yangu hayakuhusu. Kama unataka kusoma, nenda kasome.
Dada, katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho nimeamini kwamba binadamu anakuwa na wewe unapokuwa na kitu, anakuwa karibu yako pale unapokuwa na chochote kwa ajili yake. Lakini endapo utakuwa katika hali ya ugumu kama hivi, huwezi ukapata yeyote kuwa karibu yako. Yaani inafika wakati mpaka wale ambao mtu ungetegemea wewe karibu yako wanakuwa mbali kabisa mita 100 na wewe.
Mdogo wangu, binadamu ndivyo walivyo. Usije ukategemea kwamba kuna mtu atakuja kufikiria wewe maisha yako, kwa wala kuja kusaidia maisha yako. Yaani kinachobaki ni wewe tu kupambania kesho yako. Hamna binadamu wa kuja kusaidia kwa chochote kasi na wewe kujipambania mwenyewe.
Ni kweli. Lakini dada, kwanza ilikuwaje wewe mpaka ukajikuta umeumwa na kupelekwa kule hospitali, na nani alikupeleka kule?
Wala hata sikumbuki chochote, labda tu ninachoikumbuka mimi nilishikwa na kizunguzungu. Baada ya kuwa nilishikwa na kizunguzungu nikadondoka. Baada ya hapo sikujua nini kiliendelea. Nijia tu kuzinduka najikuta niko hospitalini. Sasa sijajua aliyenipeleka ni nani, wala aliyenisaidia ni nani. Lakini mdogo wangu, wewe hela ya kunitibia umeitoa wapi?
Dada, nafikiri unajua kwamba jinsi gani tunaishi kwa upendo mimi na wewe. Kwa siwezi kuona wewe uko katika hali ya matatizo kama vile, afu nishindwe kupambana kwa namna yote ili niweze kukusaidia wewe. Nimepambana, ila zaidi Mungu tu ndo amesaidia, kwa sababu wakati naambiwa bili inayotakiwa ili wewe uweze kufanyiwa matibabu, sikuwa na hata shilingi 10 mfukoni. Ila ndio hivyo nimepambana mpaka sasa hivi umeweza kutoka kule. Kwa hiyo labda mimi nikuombe kwamba jitahidi kumaliza dawa alizokupatia dokta ili uhakikishe kwamba afya yako inakuwa imara zaidi Na zaidi, sitaki kukupoteza. Tuendelee kubaki tukiwa wawili. Ni mapito tu haya. Sawa dadangu?
Basi sawa mdogo wangu, mimi nashukuru. Pia niseme asante kwa kunipambania, maana nahisi usingepambana wewe, sijui mimi mpaka leo ningekuwa na ngapi gani ndugu wangu. Ni Mungu tu azidi kutuweka.
Safi. Ngoja nikuache niende kwenye shughuli zangu huko nipambane pambane.
Basi sawa mdogo wangu, haina shida.
Kuna muda nawaza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa? Maisha leo yamenilemea, msalaba sina wa kunibebea, shida magonjwa yote yamenizidia, hata sijui nani wa kuniokoa. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asa limegeuka SHUBIRI. SHUBIRI, SHUBIRI, SHUBIRI.
Ah, piskali. Kuona mambo kwema.
Kweli.
Ah, mbona tembea na mawazo lakini dadangu? Au unamwaza mmeo? Maana nasikia kaondoka kaenda Msasa, nasikia fununu fununu. Na alafu kule watu wanakufa. Ah, namuhurumia sana. Kijana wa watu tunaenda kumpoteza. Sasa bado ungemshauri akabaki tu ana beti. Iti dadangu.
Ngoja kwanza nicheke kwa nukta. Wewe ya familia yangu yanakuhusu nini?
Ushauri tu.
Ah, wewe ya familia yangu yanakuhusu nini? Sasa si bora yake yeye aliyekwenda huko Msasa kutafuta hizo hela. Wewe una kazi gani?
Kwa umemruhusu aende akafe.
Ah, kwani wewe mwandishi wa habari?
Na kushauri?
Huenda ukawa mwandishi wa habari, mimi sijui.
Basi sawa, isiwe kesi, tuachane na hayo. Hivi hujakutana na mkono huko?
Mkono ndo nani?
Ni kijana fulani hivi, ni mrefu, amejaajaa hivi kifua, ni mwazima na kofia amevaa kofia fulani hivi nyeupe nyeupe, ana ndevu na macho mekundu, alafu ana tai ya kijani kijani, nyeusi nyeusi, so kijani, alafu amevaa kiatu na socks amepandisha na kipensi. Hujamuona labda?
Sina muda wa kwenda nakagua watu njiani.
Lakini mshauri mmeo arudi kule Msasa, sio salama, wanauana sana. Atarudi maiti hapa tuanze kuombana rambi rambi.
Wewe una cha kufanya, wacha mimi niende.
Lakini sikia, ukimwona niite, sawa? Umeelewa?
Kwa vya shosti yangu ile hela iliyochukua sijaitumia, nimeitunza. Hapa nategemea nikichukua mchezo wa pili nikanunue simu.
Sawa, ila atakushauri uende ukanunue simu yenye kamera nzuri, ile tunajisnap, Ile tunajipost post, au unasemaje?
Yaani hilo tu, yaani kwa hilo usijali. Yaani hapo cha kuandaa ni hela ya bando. Hakikisha una hela ya bando, unaleta mimi naweka, tunajitupa mtandaoni huko, tunaonekana kama ni we acha.
Vipi kakako akiona?
Hii we na hivi unanichukuliaje? Yaani mimi nikae na simu ndani mpaka kakaangu aje aione? Kwani anakujaga kunikagua kuna chumba changu? We mimi wa kike we najua pa kuificha. Hey.
Na shule vipi? Ndio umeacha kabisa au?
Sasa mimi shule itanipeleka wapi? Yaani mimi sitaki tena mipango za shule. Nishinde kuwa na simu anione mtandaoni eti niende kasome na hangaika napigwa na jua. We, Hata siwezi.
Poa. Kwa hiyo ukitoka hapo unaelekea wapi?
Ah, sina hata pa kuelekea. Labda kama una movie mpya umerusha tukaone.
Ehe, nimekumbuka. Kuna movie hivi nimeirusha, ni nzuri. Inaitwa Bad Love. Wanaigiza vizuri.
Basi sawa. Twende sasa tukaangalie.
Karibu ndugu wangu.
Asante, unaendeleaje lakini?
Oh, mimi namshukuru Mungu.
Endelea vizuri. Udugu wangu. Vipi kikoba? Kuna changamoto yoyote?
Changamoto hamna, isipokuwa kuna pesa kidogo hivi unadaiwa. Kwa Zabibu nilikulipia, ila Diana anakudai.
Hata hivyo udugu wangu, asante. Mimi acha nipambane pambane, japo ni hangaike hangaike hivi nipate hiyo hela nilipe ili shogangu kikoba kiendelee. Maana bila kikoba maisha mimi naona hayaendi kabisa. Kama unavyojua hali ya uchumi ilivyo ngumu, tunategemea vikoba hivyo.
Basi sawa, lakini udugu wangu niliposikia unaumwa moyo ulishtuka. Nikajiuliza imekuwaje, kwani ulipatwa na nini?
Udugu wangu, basi mimi hata najua mwenzako hata sijui, lakini kwa taarifa nilizozipata nilisikia kwamba si nilianguka ghafla, yani hata sielewi, na kuja tu kuzinduka najikuta hospitalini. Sasa huki kilichoendelea huku nyuma hata sijui.
Na vipi hela ya matibabu ulipata wapi? Maana mimi nilikuwa nawaza niwaite wana kikundi ili tuweze hata kukuchangia.
Shoga yangu, kama unavyojua nipo mimi na mdogo wangu tu. Hivyo basi mdogo wangu alipambana pambana hivyo akapata hela ya matibabu akalipia, wala hata usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, mimi nilikuwa nimekuja tu kukujulia hali. Wacha mimi niende nikafanye maandalizi mambo mengine.
Basi sawa udugu wangu, mimi niseme tu asante kwa kuja kuniona na pia kunipambania kwenye vikoba kama hivyo. Nashukuru sana.
Paka,
Ndio.
kwani wewe una malengo gani au ndoto zako ni zipi kwenye maisha yako?
Mimi natamani sana kuwa tajiri. Natamani sana kuwa mtu mkubwa. Natamani niwe na majumba kama haya, niwe na magari. Natamani sana nije kuwa maarufu. Ila nimeshapambana sana na nashindwa kuyaona mafanikio. Sipigi hatua yoyote kabisa katika mafanikio yangu.
Hutakiwi kuwa na wasiwasi na hilo. Matajiri wengi unaowaona katika hii dunia sio tu matajiri, bali hao ndio wanaomiliki dunia hii unayoiona hii. Paka, unaweza kuwa vyovyote unavyotaka, ukawa tajiri mkubwa, ukawa na majengo makubwa, ukawa na mali na kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Let me tell you something. Mlango ni mkubwa kuliko kufuri, lakini wewe hapo ulipo huna ukubwa wowote weza kulingana na kufuri lenyewe, lakini unaweza kufungua nyumba.
Unamaanisha nini?
Paka, paka, unataka kuwa tajiri?
Ndiyo.
Shika, shika kiganja changu.
Kuna muda nawaza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa? Maisha leo yamenilemea, msalaba sina wa kunibebea, shida magonjwa yote yamenizidia, hata sijui nani wa kuniokoa.
Niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asali imegeuka SHUBIRI.